Maelfu ya Wabukinabe waliingia barabarani kusherehekea kupinduliwa kwa Rais Roch Christian Kabore. Rais Kabore ameongoza Burkina Faso kutoka mwaka 2015 alipochaguliwa mara ya kwanza na tena mara ya pili mwaka 2020 kwa ahadi ya kumaliza machafuko na mauaji yanayosababishwa na wanajihadi nchini humo. Kufikia Jumapili, wanajeshi wa taifa hilo la Afrika Magharibi walimtaka Kabore awafute kazi maafisa wakuu wa jeshi kwa kufeli kukomesha umwagaji damu, huku akidai rasilimali zaidi ili kupambana wanajihadi waliozuka mwaka 2015. Siku ya Jumapili, milio ya risasi ilisikika karibu na makazi ya Rais Kabore katika mji mkuu wa Ouagadougou. Magari kadhaa ya kivita ya rais yaliyokuwa yameshambuliwa kwa risasi yalionekana karibu na makazi ya rais Jumatatu asubuhi, gari moja likiwa na damu. Kufikia Jumatatu mwendo wa saa 4 asubuhi, wanajeshi walifika katika kituo cha televisheni cha RTB na kutangaza kuzuiliwa kwa Rais Kabore.
Le MPSR porte à la connaissance de l'opinion nationale et internationale que 1. La Constitution est suspendue. 2. Le gouvernement est dissous.
Msemaji wa jeshi hilo Sidore Kader alitangaza kuvunjwa kwa katiba, kuvunjwa kwa serikali na bunge na kufungwa kwa mipaka.
3. L'Assemblée nationale est dissoute. 4. Les frontières terrestres et aériennes sont fermées pour compter du 24 janvier 2022 à 0 heure et ce, jusqu'à nouvel ordre.
Alisema vuguvugu jipya la MPSR litarudisha uongozi wa katiba kwa wakati unaofaa, akiongeza kuwa amri ya kutotoka nje usiku itatekelezwa. Hadi sasa haijafahamika alipo Rais Kabore.
5. Un couvre-feu est instauré de 21 h à 5 h.
Maureen Medza, Mwanzo TV.
Que les opérations se sont déroulées sans effusion de sang